Hakuna wa kupuuzia. Hebu sema Roho Mtakatifu si wa kukosa katika maisha yangu, si wa kukosa. Huyo Roho Mtakatifu ataniongoza katika mambo yote. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba, sikiliza, watu wengi wanajiuliza kwamba mme wangu ameenda wapi, anakuja saa ngapi, ana watu wangapi, amtaji kiasi gani. Si kazi yako kujiuliza kimwili, ni kazi yako wewe ambaye unanisikiliza, ni kuomba Bwana akupe Roho Mtakatifu ya kuweza kujua kile anachokifanya. Jina la Bwana barikiwe. Ukiweza kujua mambo kama hayo, wala hautasumbuka, wala hautababaika, wala hautakuwa na shaka, wala hautakuwa na woga, kwa sababu Bwana atakujulisha mambo yake yote, na wala hautakuwa na shida, wala hautakuwa na tabu. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia kutuongoza.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Anasema kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima kufahamu kuhusu Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu wa kweli. Roho Mtakatifu ni Mungu wa kweli. Andika pointi hiyo. Sema Roho Mtakatifu. Watu wanasema wawili hapa. Roho Mtakatifu ni Mungu wa kweli. Biblia inasema hivi, Petro aliweza kushuhudia ya kwamba wewe ni Mungu kwa kuongozwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanafunzi wengi walibabaika, wakasema, saa zingine tunasema wewe ni rabi, wengine wakasema wewe ni nabii, wengine wakasema wewe ni mwalimu. Lakini Petro akaongozwa na Roho Mtakatifu akasema wewe ndiye Kristo. Biblia inasema Yesu mwenyewe akasema hujafunuliwa na mtu yeyote wala mwanadamu, bali umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Jina la Bwana barikiwe. Wewe unachoshwa nini na kulia kwa ajili gani? Mwombe Mungu akupe Roho Mtakatifu ili aweze kukufunulia kila ambacho kilichojificha hata kwenye biashara yako. Jina la Bwana barikiwe sana. Watu wengi wanababaika, watu wengi wana mashaka. Wewe mwambie Bwana akupe macho ya Roho Mtakatifu na kufunulie ili uweze kujua ya kwamba kumbe kwenye biashara yangu kuna adui aliyokamata, kuna pepo aliyokamata, kuna yule mtu aliyoshika, kuna changamoto ipi iliyonizunguka. Je, ninapotoka nyumbani wameokota nyayo zangu? Je, ninapokanyaga kuna watu wameshika nyayo? Sio kazi yako ya kujiuliza kwamba imekuwaje. Mwombe Roho Mtakatifu ili aweze kukupa nguvu za kuona, uweze kujua. Sio wakati wa kulia kwamba baba imekuwaje, kwamba mchungaji kuna changamoto ipi. Kazi yangu ni kumwambia Bwana kwamba kumbuka mama yule, sadaka zake jinsi alivyokuwa akitoa, sasa biashara imekuwaje? Roho Mtakatifu unifunulia. Ndio maana napendaga kuambia wanangu wote kwamba Mungu amesema hivi, twende hivi. Usijiulize kwamba nakuwaga na kupi kwa namna gani, kwa sababu naomba Roho Mtakatifu ili anifunulie mambo yako na tena anifunulie hata tabia yako. Kwa hiyo ndio maana huwa napata majibu kwa wepesi, kwa sababu ninaye Roho Mtakatifu. Sasa wote tukiwa tuna Roho Mtakatifu, kanisa litaongezeka na kukua, kanisa litakaa salama, na wewe utaamini ya kwamba unapokuwa ukirejea hapa kanisani unakuwa uko mahala salama, kwa sababu kiongozi wenu ana Roho Mtakatifu na wewe pia una Roho Mtakatifu. Hata kiongozi wenu akikwama au akipinda au akiona au saa zingine ukiona haendi vizuri, una Roho Mtakatifu na mshauri, Baba, naona haya mambo hayakaa sawa sawa, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshakufunulia na ameshakwambia. Jina la Bwana abarikiwe. Kwa hiyo kuna mambo lazima uwe nayo. Jambo la kwanza ni Roho Mtakatifu, maana huyo ndiyo Mungu wa kweli. Watu wengi leo hawataki kueleza habari hizi, lakini mimi nimepewa nafasi ya kukwambia injili hii na kukwambia somo hili ili uweze kuelewa sawa sawa.
Sikiliza nikwambie, si wakati wa kuwaza, si wakati wa kuhuzunika, si wakati wa kubabaika, si wakati wa kupiga usingizi. Mwambie ni wakati wa kuwa na Roho Mtakatifu. Mwaka huu tunapoenda kuleta sadaka za shukurani katika mwaka mpya, mwambatanisha na sadaka yako shukurani. Mwambie katika mwaka huu ninahitaji nijazwe Roho Mtakatifu na nitembee na Bwana na niweze kumwona Bwana, nami nisipungukiwe, niweze kuwa na macho rohoni na nijazwe Roho Mtakatifu. Haleluya! Petro wakati ambapo anajibu lile swali, ingekuwa ni kama leo kanisani angepata zawadi nyingi sana. Make Mafarisayo hawakujua, watu aina mbalimbali wakuelewa, lakini yeye alielewa, akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu ulio hai. Yesu akasema hujafunuliwa na ndugu, bali umefunuliwa na nani? Na Baba yangu aliye mbinguni. Nami nataka nikwambie kwenye familia yako, mwambie Bwana akupe Roho Mtakatifu ili aweze kukufunulia mambo yaliyoko nyumbani kwako. Nini kinatendeka? Nini kinaendelea? Mwambie Mungu hata jioni ya leo unapoenda nyumbani, funga hata siku mbili, mwambie kwa nini kanisa letu tunakuwa na changamoto ngumu? Kwa sababu kilipo kitu cha kweli huwa kinapata vipingamizi vikubwa ili kisiweze kuendelea. Lakini tukianza porojo hapa, kuna watu wataweza kuweka mambo sawa, lakini kuna kitu cha kweli. Yesu alikuwa mwalimu mwaminifu, ndio maana kazi yake ilikuwa ya miaka 3.5. Lakini angekuwa mtu wa chenga namna hii, angeweza kukaa miaka na miaka. Jina la Bwana barikiwe. Lakini nataka nikwambie, kanisa lililoko la kweli likifundisha watu nia kwenda mbinguni, kuna changamoto kubwa ambayo atakayeipitia, hasa kiongozi yule ambaye anawaongoza watu katika njia ya kweli. Kwa hiyo ukiona mambo kama hayo, ninahitaji na wewe uweze kushirikiana na mimi ili twende mbele za Bwana, tumwambie tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu ili uweze kutusaidia, ili uweze kututetea, ili uweze kutupigania, ili uweze kutufikisha, ili uweze kutupa nguvu, ili tuweze kukaa wote tukiwa rohoni, tukiwa tuna Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu sio kukosa. Biblia inasema hivi, Petro akasema, amini kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Anasema hukumwambia uongo mwanadamu, bali ni Mungu. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 3 na 4. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 3 na 4. Hapa anazungumzia familia ambaye Anania na Safira. Sema amen. Wakati ambapo ameuza shamba na akasema analeta vitu kanisani, lakini baada ya kuuza pesa zikawa nzuri, kila mmoja mmoja akaja kwa sura yake. Huyo akasema tumeuza kiasi hiki, huyo akadanganya akafa mahali pale. Lakini alipokuja mwingine ambaye ni mwanaume, akaja mwingine tena ni mwanaume, akasema tumeuza hiki. Akasema mbona shetani amekujaza uongo kiasi hiki? Kwa sababu Roho Mtakatifu ananishuhudia hapa vyema ya kwamba mkuuza katika shekeli kadhaa, sasa mbona unaleta shekeli hii? Biblia yangu inasema hawakusema au hawakuahidi kwa ajili ya mitume, bali wameahidi kwa ajili ya Mungu. Na wewe ambao ulioko hapo umeahidi kuleta bati na mwingine akaahidi kuleta makabero, haukuahidi kwa ajili ya mimi, uliahidi kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Bali Roho Mtakatifu akashuhudia vema, akawaambia ya kwamba mbona sasa mnafanya mambo ya uongo kiasi hiki? Kumbe.
Tunaona sasa kuna faida sana kuwa na Roho Mtakatifu. Kuna faida sana na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Moja, mambo ya watu utayaelewa vizuri.